Tutahakikisha ya kwamba vijana wetu mbali na kujifunza mambo ya kompyuta, tutawapanga na ajira. Hivyo ndivyo hii Kenya tutabadilisha. Msikuwe na wasiwasi, hii Kenya tutabadilisha. Hao wanaongea wataongea tu kidogo kidogo, lakini hapo mbele watafunga mdomo na watatupigia makofi baadaye. Sijui kama tunaelewana. So tunataka tupangane hivyo. So ICT hubs, we're changing the NGCDF law so that we can provide resources for every ward to have at least one, if not two, if not three ICT hubs. Ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Nimetembea mahali nyingi duniani. Nimeenda Marekani, nimeenda Uingereza, nimeenda Ujerumani. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa, rais wa Korea alikuwa hapa, marais karibu 15 tayari wametutembelea na tumekubaliana na wao wako na nafasi ya ajira, na nimewaambia tuko na Wakenya vijana shupavu na tutawaunganisha hawa vijana na ajira, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kujisimamia na kusimamia nyumba yake. So huyu KJ atapanga nyinyi, tukianza Januari, we will do the construction of the ICT hubs so that we can give opportunity to the young people of our country through technology and through the digital space. Na ndio mliona katika manifesto yetu tulisema kuna kitu inaitwa digital super highway ambayo itatutembeza ama itatembeza mtandao katika kila sehemu ya Kenya, kila ward, ndio tuwaunganishe vijana wetu na ajira. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kenya haiwezi kubadilishwa na makelele na sarakasi na mpango, na hiyo mpango tuko naye. So ndio tunataka tuendelee hivyo. Nataka niwaambie tukiwa hapa Nairobi vile vile tumekubaliana na county government, Bwana Muchiri yuko hapa, tunajenga kama serikali ya kitaifa pamoja na hawa masoko 20 Nairobi. Tulikuwa tumetangaza kandarasi, wakaniletea ile drawing, nikaona hii drawing iko chini. Nimewasomesha kidogo, sasa wamerudi. Sawa sawa Muchiri, kwa sababu hatutaki kujenga soko jua kali, si ndio? Tunataka kujenga soko iko na style kidogo na iko na mpango, kwa sababu wafanyabiashara wetu ni wengi. So tumerudisha na sasa watatangaza tena ndio tujenge hizo soko, kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba hata wao watafanya kazi biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. That's what we are going to do. Tunaelewana? So tumepitisha budget yetu mwezi wa 7. Unajua watu wanasema ya kwanza hiyo ndio budget nimepangia hiyo vitu yote. Ile budget ilikuwa ya wengine, walikuwa wamepanga BBI, reggae na nini na nini. Sasa hiyo haikukuwa na hii mpango. Nyinyi mnanielewa? So hiyo ndio tumepangia from 3 months ago and now we are rolling into the implementation phase. Mwisho, na niliona niseme hivyo, hapa Nairobi nyinyi ni watu mko mbele sana. Unajua ile Hustler Fund? Yaani watu wa Nairobi tayari wamekopa shilingi bilioni 6. Watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi 2.1 million wamechukua hiyo pesa. Hata nikiona hapa kwa kanisa mimi naona kuna si ndio? Kuna mtu amechukua pesa ya Hustler Fund hapa kwa eh? Lakini mimi naona hamtaki kuweka mkono juu kwa sababu kuna wengine hawajalipa. Eh? Eh? So wewe utuombee nani bishop wetu, kwa sababu ukiendelea kukopa na kulipa, kukopa na kulipa, ndio pesa yako inaenda juu. Ile nimeambia wizara sasa, nataka wakuje kila market To identify in every market, tuwapangie pesa ambayo mtakopa kama group.